Mambo bado yakiwa yanazidi kuwa mambo, watu wana shauku kubwa sana kuona mchezo wa Yanga na Simba, naizungumzia Kariakoo Derby, na sisi TV3 tumetia maguu mpaka hapa. Nyuma yangu ni uwanja wa Kasa aka Casablanca hapa Pangani, ambapo tunasubiri kuweza kupokea Mwenge wa Uhuru, ambapo tunaongozwa na Waziri wa Maji Juma Aweso. Tupo katika jimbo lake pia, kwa hiyo tutakwenda kuzungumza na mashabiki wa soka kuhusiana na stori mbalimbali za mpira wa miguu, NBC Championship, lakini pia Simba na Yanga na stori nyingine kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu. Niko hapa kwa mbali kule naona washikaji zangu jezi zimetawala, kuna Simba na Yanga, kuna wengine wametulia tu. Kwa hiyo najua mashabiki wa Simba wakosi, mashabiki wa Yanga wakosi. Tunataka tujue, kwa sababu mara ya mwisho mnyama aliweza kufa chuma 5-1. Je, safari hii atakwenda kulipiza kisasi ama itakuwaje? Kwa haraka haraka inakuwaje?
Kama kawaida.
Mzuka wanakuita nani mwanangu?
Fresh na kwaje?
Bwana Hamisi Rashidi.
Hii hapa. Wanakuita nani?
Salim Hamisi Rashidi Mayani.
Bwana wewe mshabiki wa timu gani?
Mi Simba Sports Club.
Na wewe?
Mimi Simba pia.
Wote Simba mmekaa sehemu moja kwa nini?
Tunajadili madogo madogo.
Ngoja ngoja nije katikati yenu. Mnajadili?
Vitu vidogo vidogo.
Lakini wanasema kwamba Simba vikao vimekuwa vingi, bosi karudi anataka afukuze watu, kuna ukweli?
Taarifa. Kwa kama taarifa zipo acha tuzisikize zitakuwaje.
Ile ambalo linaendelea katika klabu ya Simba, wewe unalizungumziaje? Kwa sababu timu ikifungwa, oh, kwamba Simba namna gani namna gani, wewe kama shabiki kwa upande wako wewe, hili swala unalizungumziaje?
Kufungwa ni maumivu. Hakuna mtu ambaye anapenda kufungwa, na timu inapofanya vibaya matatizo yanakuwa sehemu tofauti tofauti. Lakini kwa sababu ile ni timu kubwa, ina watu wakubwa. Kwa hiyo kama ina watu wakubwa naamini watakaa kitako, wataangalia sehemu gani wanakosea, watatengeneza timu. Ila tu ikifungwa timu lazima kila mmoja atapewa lawama yeye.
Kwa nini sasa mashabiki mnasema wao viongozi wajiuzulu, watu wache timu yetu? Kwa nini?
Au viongozi au mashabiki maandazi, au ushaachiwa timu yako unaipeleka wapi? Una hela kuiongoza Simba? Ni uongo huo.